Tutambue ya kwamba hakuna kitu adhimu kama umwabudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba unamuona. Jibril alayhi salam alipomuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam maana yake nini ihsani, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema an ta'budu Allaha ka'annaka tara, umuabudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa kama haumuoni basi tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo nawe anakuona. Tukifuatilia klipu hii ambayo tunayoorodhesha leo, utamuona huyu mzee ambaye ana muabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ihsani, akimnongoneza, akimwomba haja zake kwa lugha ambayo anaifahamu yeye na anaitambua na anaona kwamba atafikisha ujumbe wake ambao anautaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja bila kutakallaf katika kutafuta maneno fulani. Anazungumza kiwepesi rahisi kabisa, ili jambo lake, ombi lake ambalo anataka kumfikishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala limfikie kwa lugha ambayo anayofahamu. Ndio maana tukasema unapokuwa una haja au shida au dua ambayo haujui namna gani kuiomba kwa lugha ya Kiarabu, mnong'oneze Mwenyezi Mungu kwa lugha yako. Yeye ndio aliumba lugha zote ambazo zipo katika ulimwengu huu. Kwa hivyo muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama unavyomuona huyo mzee anamhadithia, kama utafikia anazungumza na mtu, lakini pia anazungumza na Mola wake shida zake, akimwambia hili, akimwambia lile, ili ahakikishe kwamba maneno au ujumbe, mashtaka, dua ambazo anataka kuziomba anazifikisha na anaelewa wakati anaomba anaomba nini. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi yaraka hina taqum, yeye ndio anayekuona wakati unasimama, wa taqallubaka fi sajidina, na vile vile migeuko yako pamoja na wanaosujudu. Na ndio maana alimwambia Musa alayhi salam, inni ma'akuma asma'u wa ara, nendeni kwa Firaun, mimi nipo pamoja nanyi, nasikia na ninaona. Kwa hivyo unapomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala au unapomwabudia ibada yoyote ile, ilete ukiwa unafanya ihsani, kama unavyomwona huyu mzee ameleta uzuri ulioje, anamshtakia mambo yake. Kuwa kama huyu mzee wakati unaomba dua zako, na utaona taufiki na majibu ya dua na kuja haraka, kwa sababu unatambua, unajua lile ambalo unaloliomba, lakini pia unazungumza na yule ambaye unajua kwamba wakati unaomba kwamba Subhanahu wa Ta'ala anakuona, anakusikiliza na atajibu dua zako. Sema inshallah, Allahumma amin, mkono kwa mkono hadi peponi. Hiyo ndio ihsani.